Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tupo hapa na Alikiba. Na kuna peji moja ya Udaku imeweza kumposti Alikiba akiwa anacheza na watu wengi wamekuja kumkosoa na kusema kama ndio maana kwenye mziki Diamond anawazidi vitu vingi sana wasanii wa Tanzania, kwa sababu Diamond ni full package. Yaani ukiangalia wasanii wa Tanzania ambao wanapanda jukwani, wanacheza na dancers, wakitoa video wanacheza, yani kila kitu utafikia pia ni dancer. Diamond anakuja kuwashinda wasanii wengi wa Tanzania kwa sababu ya huo ujanja ujanja ambao anakuwa anautumia kwenye masuala ya kucheza. Wanasema kwamba Diamond ni fundi kweli kweli kwenye upande wa kucheza, na tunaweza kudhibitisha hayo kwa sababu kila ngoma ambayo anatoa huwa anajitahidi kucheza na kuonyesha ufundi wa kudance na kukata boringo kama kawaida. Sasa Alikiba, hii video inamuonyesha akiwa anacheza na watu wengi wanakuja kumkosoa kwamba Alikiba kwa kweli wewe ungebaki tu kubana pua, maana kucheza hajuagi. Na ni kipaji by the way, kwa sababu ndio maana unakuta kuna mtu ambaye ni dancer tu kama dancer, lakini vitu vingine hawezi. Umeona wapo kina Mose Iyobo, kazi yao ni kujifunza kudance, lakini kwenye kuimba huenda Mose Iyobo ukimwambia aimbe hawezi hata kidogo. Kwa hata Alikiba kipaji cha kuimba yupo nacho, anaimba vizuri, lakini kwenye kudance ndo changamoto kidogo, anakuwa anapelea sana. Lakini pia Diamond yeye tunaweza kumsifia ni mtu ambaye yuko full package, anaweza kudance lakini pia anafundishika. Unajua kuna kama mtu unajua unatamani kucheza, ukaleta kukufundisha lakini bado usiweze kucheza. Kwa lakini Diamond akifundishwa kucheza style hii anaweza na anafanya vizuri kweli kweli. Mtu angalie kwanza Alikiba afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama tukuangalia unasema kwamba kwenye kucheza Alikiba unampa asilimia ngapi jamani? Mie nampa asilimia 0, asinichoshe kabisa walai, hajuagi kucheza huyu mwamba. Yaani yupo yupo tu, kucheza hawezi. Wasema mimi simpi hata hiyo 0. Yaani Alikiba kwa kweli kwenye vitu vingine namsifia, kwenye kuimba yuko vizuri, lakini kwenye kucheza hapana, mwamba hana kipaji hicho. Yaani yuko 0 kabisa, ndani nje. Wasema kwamba du, nimecheka kwa kweli, tunampa 0. Wasikwamba tumwache Lukuga wetu huyu fundi wa kucheza. Wasikwamba Diamond ni hatari, ndo ambapo wanaenda kuwazidia wasanii wengine wa Tanzania, maana wao kucheza inakuwa ni shida kwao, lakini Diamond kwenye kucheza ni kitu ambacho pia amekiwekea nguvu sana. Yeye ni dancer mzuri sana Diamond, lakini pia anaimba sana. Wasikwamba naomba mwacheni hapo, anajifurahisha tu, ajue kucheza ili agundue nini. Kwa mfano Alikiba hata kama akicheza hapendezi kucheza, ila mimi namkubali sana hivyo hivyo hata kama hajui kucheza. Wasikwamba sasa ana akuchoshe ili weje. Wasikwamba du, mimi nampa 100 kwa 100, anajua kucheza bana. Sasa mimi hata sina ya kumpa, maana Alikiba kwenye uchezaji toka video zake ambazo anazifahamu akicheza huwa ni zero kabisa, hajui kucheza, na ndio maana anazidiwa na watu wengi. Konde Boy pia kucheza ni changamoto, Rayvanny pia kucheza ni changamoto, ila wanafundishika, wakiamua kufundishika wanacheza, wana dance, kwa sababu Diamond pia aisha kuweka nguvu kubwa sana kufanya vyote. Zuchu mwanzoni pia kipindi anaanza kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava alikuwa hajui kucheza, lakini amejifunza siku hizi, naona akipanda jukwani anacheza kweli kweli. Mwanzo ulikuwa ni mgumu kwake, wakawa wanamwambia kwamba jifundishe kucheza na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi unaona kajipika na kaweza kweli kweli, anafanya kazi vizuri sana. Anasema mimi hata sina ya kumpa kabisa Alikiba kwenye upande wa kucheza, sijawahi kuona, yani hajui na hajui tena. Nasema kwamba mimi nampa 100 kwa 100, anajua, anajitahidi sana kucheza hivyo hivyo, ambavyo wenyewe mnamchukulia poa, mimi namuona anajua kucheza tena, anajua kapendeza sana. Nasema kama nasemaje, ajue asijue, mimi hayanihusu, ni juu yake.
Ajue asijue, mimi hayanihusu. Huyu ni shabiki anakwambia yeye hayamhusu, ajue kikubwa anachokiangalia yeye ni kumshabikia Alikiba tu, mengine hayo ya kujua kucheza asijue hayamhusu. Wasi kwamba ila Zuma kwani umembebea mimba Alikiba kwamba anakukera akiwa anacheza? Mimi ajue ni juu yake. Jamaa anakata yuno hadharani, ila kupiga picha makaburini kwake ni haramu. Alikiba bana anachekesha kweli kweli. Yes, of course Alikiba aliweza kusema kwamba jamani, nyinyi ni Wakristo ya kipindi kile ambacho alikuwa wanachukua video wanapiga picha kipindi yeye wanafanya wapo kwenye mazishi ya yule dada yule msanii ambaye amefariki juzi kati. Wanasema kwamba jamani, yeye hapendi hizo mambo za kupiga picha, kupiga mapicha watu wakiwa wanafanya wako kwenye mazishi, inakuwa haipendezi. Wanasema kwamba nasemaje? Hii mambo ni moto kweli kweli. Alikiba mimi namkubali sana, since day one I really love, nampenda sana tena mno, na siku zote ni mtu ambaye namfuatilia mwanzo mwisho, na enjoy kweli kweli, na enjoy sana. Wanasema kwamba Alikiba hajuagi kucheza. Diamond amewazidi wasanii wengi kwa sababu yeye ni mbunifu, lakini pia anajua kucheza. Yaani hicho ndio kitu ambacho watu wengi amekuja kuwazidia huyu mwamba, ni kucheza na kufanya vitu vikubwa kwenye mziki wake. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi hawakiwezi kukifanya, na yeye Diamond anakiweza, anakifanya na anawazidi watu wengi. Alikiba kwenye uchezaji jamani, hajawahi kujua hata siku moja. Yaani huyu ni kumuonea huruma tu. Yaani kucheza ni changamoto kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na pale zote sisi tupita nazo kila wakati kwa baadaye, ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Endelea kuenjoy na taarifa zetu sisi tupita nazo kila wakati. Chao. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nitakuhakikishia na kuletea update zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Endelea kuenjoy na kupata taarifa nyingi na zaidi na zaidi kila siku.